Naam, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii pendwa, kitabu chetu kizuri, hadithi yetu nzuri hii inayokwenda kwa jina la Ndoa ya Dharura. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Danieli alipoingia chumbani na kumwona Neema akiwa akamnunia, alielewa hisia zake bila maneno. Aliweka otipoti la chakula pembeni ya kitanda na kusogea karibu. Tabasamu hafifu lilicheza mdomoni mwake. Neema, nimefurahi kukuona umezinduka mke wangu. Sauti yake ilikuwa ni ya upole na ya kweli, ikionyesha wasiwasi na auheni alionayo. Neema alizidi kununa akimgeuzia mgongo. Giana alicheka kimya kimya akishangazwa na mchezo wao wa paka na panya, huku Baraka akimtizama Daniel kwa macho ya kupenda, asiyejua ugumu wa hisia za dada yake. Unaona nini sasa, malkia wangu? Danieli aliuliza akijaribu kumshika mkono Neema. Neema aliondoa mkono wake haraka na kumpiga ngumi ndogo za kifuani. Malkia gani? Mbona umenificha mambo mengi kiasi hiki? Yaani hata sasa hivi niko Sweden. Sijui nani hata nimefika vipi. Ulipotea kama upepo, Danieli. Mimi sio mdoli ujue. Neema alijitonesha shingo akapiga kelele. Ah, shingo yangu inauma. Danieli alicheka na kumweka sawa. Tulia mke wangu. Sitaki, sitaki. Kwa mme gani? Uliniacha peke yangu miezi yote hiyo. Alafu unakuja na utipote lako unajifanya huna hata hatia. Yaani unajifanya huna hatia. Alifoka Neema, macho yake yakijaa machozi ya hasira na machungu. Danieli alishusha pumzi. Akamwambia Neema, tulia. Ninaweza kukueleza kila kitu. Kila kitu. Nataka kunieleza nini? Kwamba wewe ni mtu mkubwa mpaka serikali ya Sweden inakuogopa, au kwamba ulinioa kama sehemu ya mpango wa kazi yako ya kishujaa, halafu ukaniacha nikipambana peke yangu na bwana mzee, nikiteseka, nikidhulumiwa, huku nikifikiria labda umekufa au umenitoroka. Neema aliongea kwa uchungu, sauti yake ikipanda kwa hasira. Giana alijitahidi kumtuliza Neema. Akamwambia, pole rafiki yangu, pole sana, nakuomba utulie. Danieli atatoa maelezo yote ukiwa umetulia. Hakukuacha peke yako kwa kupenda. Hata hivyo bado amehakikisha unapata matibabu bora zaidi. Baraka akiwa amesikia mvutano wa sauti, alimvuta shati Giana. Dada Giana, mbona dada Neema analia sasa? Giana alitabasamu kwa huzuni, akimpiga Baraka mgongoni. Akaambia ni mambo ya watu wazima. Hebu twende nje tumpatie Daniel na Neema nafasi ya kuongea. Baraka alikubali bila ubishi, na Giana akamshika mkono. Wote wawili walitoka nje ya chumba, wakiwacha Neema na Daniel peke yao. Ukimya mzito ulitawala kwa sekunde chache. Neema akimtizama Daniel kwa macho yaliyojaa maswali na maumivu. Daniel alinyosha mkono na kumkumbatia Neema kwa upole, akipuuza ukali wake. Lakini nilikulinda Neema, sikuwahi kukuacha. Ni basi tu ghafla iliyotokea. Nilipelekwa kwenye operation ya dharura iliyohusisha mtandao mkubwa wa bwana mzee kimataifa. Kichwa cha mtandao huo kiko Ulaya na nilipaswa kwenda haraka sana. Nilipopata taarifa kuwa ulishambuliwa kwa mara, yani mara kwa mara, ilibidi nirudi. Na sio kama nilipewa ruksa, hapana. Nilikuja tu kwa kujiiba mke wangu. Mpaka wakati huu nipo nje ya ratiba. Kwa hiyo Dani, siku ile ulijuaje kama nipo eneo lile? Au ulikuwa umekuja mapema kabla? Danieli akamwambia ndio. Nilikuja mapema kabla, lakini baada ya kutrack namba yako niligundua haukuwa nyumbani na sikutaka kuonana na mtu yeyote yule kwanza kabla sijaonana na mzee, yaani kabla sijaonana na wewe. Neema alitabasamu. Ila kitendo cha wewe kujilinda kwa kujichoma, Neema, Ulifanya moyo wangu kwenda mbio sana. Ulitaka kufa? Maana nilikuta umelala kwenye dimbwi la damu zako. Niliogopa sana. Na kama wale jamaa wasingekimbia na hisi tungekufa wote. Muda ule akili yangu ilipotea ghafla. Nilikuwa nawaza usalama wako tu. Neema akamwambia, kwa sababu sikuwa tayari kumruhusu mtu yeyote achezee mwili wangu. Mwili wangu ni mali yako. Daniel akaambia, na ndio maana sikuruhusu ubaki Dar es Salaam. Niliamua kukuleta hapa Sweden kwa sababu kwa matibabu ya haraka zaidi. Kwa sababu niliamini hapa utakuwa salama zaidi na utapata huduma bora. Dani aliendelea kuzungumza, sauti yake ikionyesha hisia kali. Kijiti ambacho ulijichoma nacho kilikupitia tu kidogo shingoni, lakini haikuleta madhara makubwa. Damu zilizotoka zilikuwa nyingi kwa sababu ya mshtuko. Nilimpigia jana ambaye alikuja haraka na kunisaidia kukuhudumia. Alimleta shangazi na Baraka kwa usalama wao hapa, kwa sababu kule Dar ilikuwa hatari kwenu. Hiyo ni kweli, na kama usingefika kwa wakati na mimi nikafa, sijui ingekuwaje kwa mdogo wangu pamoja na shangazi yangu. Daniel akamwambia, samahani, yote ni kwa sababu ya kuchelewa kwangu na kukosekana ukweli kwako, labda usingeendelea na uchunguzi. Lakini kweli Dani, hilo ni kosa. Unajua kabisa mimi ni mbishi kusikia. Lakini kama ungeniambia ukweli ningetulia tuli. Sikukwambia ukweli wote kwa sababu nilitaka kukulinda. Kazi yangu ni siri na niliogopa sana usalama wako. Sikuwahi kukupenda kama sehemu ya mpango wangu tu. Neema, nilipokufahamu nilikupenda kwa dhati. Ndoa yetu haikuwa ya dharura kwangu. Baada ya muda mfupi, mwisho wa yote, Neema, mimi ndiye Daniel wako. Nami niko hapa kwa ajili yako. Maneno ya Daniel yalimbembeleza Neema. Alihisi hasira yake ikipungua polepole, ikibadilishwa na hisia za upendo na utulivu. Machozi mapya yalianza kumtoka, lakini safari hii yalikuwa ya faraja. Alimtizama Daniel kisha akamfikiria Giana na Baraka waliokuwa wakimtizama kwa wasiwasi kabla ya kuondoka. Kwa hiyo kweli wewe ni yule Daniel wa ajabu ambaye nilimisi sana? Neema aliuliza, akishangazwa na ukubwa wa siri alikuwa amefichwa. Ndiyo Neema, mimi ni Daniel wako wa ajabu. Niko hapa, Daniel alisema akimshika mkono Neema kwa upande wa upole na kubusu. Na sasa nataka unieleze kila kitu kilichotokea Dar es Salaam kuanzia mwanzo. Sitakuacha peke yako tena katika mapambano haya, na nitahakikisha namaliza huyo mzee. Ukimya mzito ulitawala, ukivunjwa tu na sauti ya mashine za hospitali na pumzi nzito za Neema. Neema alimtizama Daniel kwa macho yaliyokuwa yamejaa hisia mchanganyiko, hasira, uchungu, lakini yote kwa yote hamu kubwa ya upendo ilikuwepo. Machozi yalianza kumtoka tena, si ya maumivu ya kimwili, bali ya maumivu ya moyoni yaliyosababishwa na kutokuwepo kwa Daniel. Bila kusema neno, Neema alinyoosha mkono wake akimvuta Daniel karibu. Daniel alimkumbatia Neema kwa nguvu, akimshika kwa uangalifu kana kwamba alikuwa kioo kisichoweza kuvunjika. Daniel alimkumbatia Neema kwa nguvu, akimshika kwa uangalifu kana kwamba alikuwa kioo kinachoweza kuvunjika. Neema alijilaza kifuani mwake, akimwaga machozi bila kujizuia. Harufu ya Daniel ambayo aliimisi sana ilimpa faraja isiyoelezeka. Daniel, nilikumisi sana, Neema alisema kwa sauti iliyotetemeka ikizama kifuani mwa Daniel. Uliniondokea ghafla, ukaniacha peke yangu nikiteseka. Unajua nini kilitokea Dar baada ya wewe kuondoka? Bwana mzee alinifanyia figisu kazini kwangu, watu wakanisema vibaya, nikitupia uchafu. Nilihisi upweke wa kutisha. Kisha wale wanaume Walitaka kunidhalilisha. Daniel, kiufupi, nilipitia mambo mengi sana. Kuna muda nilitamani kukata tamaa, lakini jina lako lilinijia sana akilini mwangu, nikiamini utarudi na utanisaidia. Nilikuhitaji sana. Neema alilia kwa uchungu zaidi, akishika shati la Daniel kwa nguvu. Kwa nini Daniel? Kwa nini ulinificha ukweli huu mkubwa? Ulinijua mimi ni nani, lakini mimi sikukujua wewe. Nilikuwa na mshamba, nilikudharau, lakini wewe ulikuwa ukinitetea huku ukibeba siri nzito sana. Nimechoka na siri hizi Danieli, nimechoka. Danieli alibembeleza Neema mgongoni, akihisi maumivu ya kila neno alilolisema. Nisamehe mke wangu, nisamehe kwa kuondoka ghafla. Sina maneno ya kutosha kukueleza jinsi ninavyojuta kukupa maumivu haya. Nilipokuwa napata taarifa za ulivyoteseka, moyo wangu ulikuwa unakufa ganzi. Danieli alishia pumzi nzito. Uko sahihi. Nilipaswa kukuambia ukweli mapema sana. Lakini Neema, nilikukataza usiendelee na uchunguzi wako na bwana mzee kwa sababu sikutaka uingie matatani zaidi bila kujua ukubwa wa kile nilichokuwa nikishughulika nacho. Sawa Dani. Kuhusu hilo nimekuelewa tayari, lakini vipi uliwezaje kunioa mimi? Kwa sababu hukuwa mkaidi, ulikubali bila shida. Danieli aliendelea akimtizama Neema machoni, akishika mikono yake kwa upole. Akaambia, nisamehe mke wangu. Nilifanya hivyo kwa sababu ulikuwa mwanamke mwenye kiburi sana. Neema, usingekubali kirahisi. Usingenikubali kama ningekuja kwako nikasema mimi ni Daniel, afisa wa upelelezi wa kimataifa ambaye ninataka kukuoa ili nisaidie kesi ya baba yako. Usingeniamini. Usingenikubali kwa sababu hupendi kuwa chini ya mwanaume. Neema, ulipenda kuwa huru, mwenye kujitegemea, na nilijua nisingeweza kukufikia kwa urahisi. Neema alinyanyua kichwa chake akiwa ameshangaa. Ulinifahamu vipi mimi? Na ulijua yote hayo kuhusu mimi? Danieli alitabasamu kidogo huku akifuta machozi ya Neema kwa kidole chake. Miaka 4 iliyopita mlichukua ndege na baba yako kuja Sweden. Alikuja kukutana na mimi kibiashara. Mimi nilikuwa nikimsaidia katika masuala fulani ya usalama wa kibiashara. Hapo ndipo nilipokupenda sana. Neema, mara ya kwanza nilipokuona nilivutiwa na akili yako, ujasiri wako na jinsi ulivyosimamia misimamo yako. Lakini baada ya kufuatilia mienendo yako kwa siri, niligundua haikuwa rahisi kukupata. Baba yako aligundua nina nia ya dhati kwako, na pia alijua hatari zilizokuwa zikimkabili. Ndio maana akaniomba nikuoe kama sehemu ya mkataba wangu na yeye. Alitaka niwe mlinzi wako na nikusaidie kupambana na bwana mzee kama hatakuwepo kwa ajili yenu. Ni kama aliona yajayo, ndio maana akaamua kukuweka kwenye mpango wa ndoa ya dharura. Tafadhali msamehe sana shangazi Zawadi, alihusika na ndoa yenu kwa namna moja ama nyingine, lakini ilinibidi Neema kwa ajili ya usalama wenu. Neema alilia zaidi akiwa ameguswa sana na maelezo ya Danieli. Kilio chake hakikuwa mchanganyiko wa majuto. Kilio chake kilikuwa na mchanganyiko wa majuto, upendo na utulivu. Hakuamini kwamba baba yake alikuwa amepanga yote haya, na shangazi Zawadi alikuwa akijua. Alihisi kupendwa na kulindwa kwa namna ambayo hakuwahi kuwaza. Danieli alimshika Neema kwa nguvu zaidi, akihisi joto la mwili wake. Ni kweli hapo mwanzo sikuwa hata nimewaza kuwa na mwanaume Danieli, na baba yangu alilifahamu hilo. Huenda ndio sababu kubwa aliamua kuweka wosia huo. Natamani kukukumbatia, natamani kumkumbatia, nimshukuru kwa kunipa wewe kama mume wangu. Hiyo ni kweli. Namshukuru pia kwa uamuzi wake. Neema, nimepanga kurudi Tanzania. Safari hii nitamshughulikia bwana mzee bila kizuizi chochote. Nitamaliza kazi niliyoianza na tutakwenda pamoja. Hautakuwa peke yako tena.
Hautakuwa mwenyewe tena. Maneno ya Danieli yalipenya ndani ya moyo wa Neema, yakibomoa kuta za hasira na kutokuelewana. Macho yake yalikutana na Danieli na yalitazamana kwa hisia za kina, wakisahau kabisa mazingira waliokuwepo. Kila siri iliyofichwa ilionekana kuyeyuka na nafasi yake kuchukuliwa na upendo uliokuwa umekuwa kimya kimya. Danieli aliona ndani ya macho ya Neema mwanamke imara aliyepitia mengi na ambaye sasa alihitaji faraja na ulinzi. Neema naye alimuona Danieli si tu kama mume wa dharura, bali kama shujaa, mlinzi na mpenzi wa kweli. Mvutano wa hisia ulikuwa mkubwa, ukishindwa kustahimilika. Danieli alijongea karibu, akainama polepole na midomo yao ikakutana. Walibusiana busu la kina la muda mrefu sana, likibeba miaka ya kutokuelewana, maumivu na siri. Busu hilo lilikuwa kama ahadi ya upya ya mapenzi yaliyokuwa gizani na sasa yaking'aa. Mikono ya Neema ilimkumbatia shingo ya Danieli kwa nguvu, akijibu kila mguso na kila hisia. Dunia yao ilionekana kusimama, wakiwa wamepotea katika hisia zao wenyewe. Ghafla mlango wa chumba cha hospitali ulifunguka taratibu na daktari aliingia ndani akiwa ameshika chati. Alisimama ghafla akishangaa kuona Danieli na Neema wakibusiana katikati ya chumba. Neema alishtuka, akajivuta nyuma haraka kutoka kwa Danieli, uso wake ukiwa umefurika aibu kali. Alijifunika uso wake kwa mikono yake. Daktari huyo alitabasamu kidogo, akijaribu kuficha kicheko chake, kisha akamgeukia Danieli. Akaambia, "Bwana Danieli, unapaswa kuwa makini kidogo. Mgonjwa bado ni dhaifu. Hapaswi kuwekwa katika msisimko wa namna hii." Danieli alicheka kwa aibu akishika shingo yake. "Ah, samahani sana daktari, nimekosea." Alitabasamu kumtizama Neema ambaye bado alikuwa kaficha uso wake. "Mke wangu, napaswa kuondoka sasa. Nitakuja kukuchukua baada ya siku kadhaa utakapopata nafuu kabisa." Danieli alimwaga daktari na Neema kwa jicho la kuchekesha, kisha akaondoka akimwacha Neema akihisi aibu na furaha kwa wakati mmoja. Baada ya matibabu ya siku kadhaa, hatimaye Neema aliruhusiwa kutoka hospitalini. Alihisi nguvu zake zikimrudia, ingawa bado alihisi maumivu kidogo shingoni. Siku hiyo asubuhi, Danieli ndiye aliyefika kumchukua hospitalini. Alimsaidia Neema kuvaa na kisha akamshika mkono kwa upole. Alipokuwa akitoka nje, Neema alihisi moyo wake ukitulia akiwa karibu naye. Walipofika nje ya gari la kifahari lilikuwa limewasubiri. Walipanda na safari ikaanza. Neema alistaajabu jinsi Danieli alivyokuwa akiendesha gari kwa ustadi mkubwa, akipita barabara yenye shughuli nyingi za Sweden kwa urahisi. Baada ya muda mfupi alifika kwenye eneo tulivu lenye majengo makubwa ya kifahari. Gari lilisimama mbele ya jumba kubwa la kisasa lililopambwa kwa bustani nzuri na mandhari ya kupendeza. Neema alishangaa akimtizama Danieli kwa macho mapana. "Hapa ndo unapoishi Danieli?" Danieli alitabasamu akimfungulia mlango. Kaambia, "Karibu nyumbani mke wangu." Walipoingia ndani, Neema alipigwa na butwaa. Ukubwa wa nyumba ya Danieli ulikuwa wa ajabu. Kila chumba kilikuwa kimepambwa kwa fenicha za kisasa na sanaa za thamani. Ilionekana kama makazi ya kifalme. Katikati ya sebule, mama yake Danieli na mdogo wake wa kiume Amon walikuwa wamesimama wakiwakaribisha kwa nyuso zenye furaha sana. "Mamangu kipenzi, Amon mdogo wangu, huyu ndiye Neema mke wangu," Danieli aliwatambulisha, sauti yake ikiwa imejawa na furaha sana. Mamake Danieli, mwanamke mrembo na mchangamfu, alimkumbatia Neema kwa shangwe. Akaambia, "Karibu sana mwanangu. Nilikuwa nikimlaumu sana Daniel kwa nini kachelewa sana kutuletea mwali mrembo kama wewe. Hatimaye sasa nina binti." Amoni naye alimkaribisha Neema kwa bashasha, akimwonyesha furaha yake. Neema alihisi kupokelewa kwa upendo mkubwa, jambo ambalo lilimfanya jisikie vizuri sana baada ya mateso yote aliyoyapitia.
Baada ya salamu na mazungumzo mafupi, Daniel alimkaribisha Neema chumbani kwao. Neema alifuata nyuma ya Daniel, moyo wake ukiwa ukidunda kwa mshangao. Walipoingia chumbani, Neema alishangazwa tena na kila kitu ndani ya chumba hicho kikubwa, kitanda kikubwa cha kifahari, fanicha za kisasa na dirisha kubwa lililotoa muonekano mzuri wa jiji. Neema alitembea polepole, akigusa vitu kwa vidole vyake. Akili yake ilianza kulinganisha. Alikumbuka utajiri mdogo ambao baba yake aliwaachia yeye na Baraka huko Tanzania. Utajiri ambao baba yangu alituachia mimi na Baraka kule Tanzania haukuweza kulinganishwa hata robo ya utajiri wa Daniel. Alijisemea kimoyomoyo, hisia ya fedheha ikamjaa. Alikumbuka jinsi alivyokuwa akimdharau Daniel, akimwona kama mshamba asiye na kitu. Na sasa alijikuta mbele ya utajiri mkubwa ambao hakuwahi kuuota. Daniel alionekana kuelewa hali yake bila kusema. Alimsogelea Neema, akamshika mabega kwa upole. Akamwambia hiyo ni kawaida kwa mtu yeyote ambaye angekuwa kwenye nafasi yako. Neema, usijihukumu. Hakuna haja ya kujisikia fedheha. Usijisikie fedheha kabisa. Sasa unajua ukweli na hilo ndilo muhimu. Walikumbatiana, Neema akihisi amani na usalama mikononi mwa Daniel. Daniel alianza kumbusu tena kwa deep kiss, akimwonyesha upendo wake wa kweli. Hisia za mapenzi ziliwajia tena, zikijaa chumba hicho kwa joto na utulivu. Walipoteana katika busu lao, wakisahau mazingira. Jamani. Mara hii mlango wa chumba ulifunguliwa ghafla. Ah, guys. Na Giana aliingia ndani bila kubisha, akionekana kuwa na haraka haraka. Akaambia Neema, rafiki yangu, nimekuja kukuaga, nina safari fupi. Daniel na Neema walishtuka tena, wakivunja busu lao ghafla. Walitizamana, kisha wakamwangalia Giana na wote walicheka kwa aibu ilichanganyika na furaha. Giana naye alicheka, alitikisa kichwa akionekana kufahamu vyema kilichokuwa kikiendelea kati yao. Daniel alicheka kwa aibu baada ya Giana kuingia ghafla, akimshika Neema mkono na kumwachilia atulie. Kisha akanyanyuka. Neema, endelea naye, mimi naenda kuandaa chakula. Daniel aliongea akimwachia Neema na Giana nafasi ya kuagana vizuri, kisha akatoka chumbani akiwacha wawili hao peke yao. Neema na Giana walitizamana, kicheko cha aibu kikiwa bado kipo kwenye nyuso zao. Haya, wewe umeanza kuficha siri zingine sasa. Toka lini wewe ukawa na yaani uka fall in love? Giana alimwambia Neema kwa utani. Neema alicheka. Ah, acha kabisa wewe. Inanishangaza hata mimi. Giana, nimekuwa nikija hapa Sweden mara kwa mara, ila mara zote nakaa mara moja tu na kuondoka. Sijawahi kuipata hii nchi vizuri. Nahitaji kujua, nahitaji kuona uzuri wake kwa sasa, kwa sababu nitapata muda mrefu sana wa kupumzika. Giana alitabasamu, akaambia usijali rafiki yangu. Usijali kabisa rafiki yangu. Nitatenga mwezi mmoja maalum kwa ajili yako. Tutazunguka, tutaona maeneo yote mazuri na utaifurahia Sweden. Umeteseka vya kutosha bwana. Neema alihisi faraja na shukrani. Asante sana Giana, wewe ni rafiki wa kweli kwangu. Angalau nitakuwa na mtu wa kumshirikisha mawazo yangu. Hilo ni jambo ambalo ulikosea kufanya mara zote. Usinihofie kwa sababu mimi ni imara sana. Giana alimkumbatia Neema kwa upole. Sasa nina safari fupi, lakini nitarudi haraka iwezekanavyo. Pumzika na wewe salama. Tutaonana hivi karibuni. Giana alimwaga Neema kisha akaondoka zake, akimwacha Neema akiwa na mawazo mengi sana. Majira ya mchana, familia nzima ilikutana mezani kwa ajili ya mlo wa pamoja. Neema alishangaa kumwona Baraka na Shangazi Zawadi wakiwa wamesimama jikoni, wakimsaidia Mama Daniel kuandaa chakula. Walikuwa wamefika salama kutoka Tanzania na walionekana wamefurahia mazingira mapya. Meza kubwa ilijaa vyakula mbalimbali na harufu nzuri ilijaza sebule ya chakula. Wote walikaa chini na hali ya furaha na kicheko ilitawala. Amoni, mdogo wa Daniel, ambaye alionekana kuwa na ucheshi mwingi, alimtizama Daniel kwa tabasamu. Kaka Dani, mbona kimya sasa? Mama ananisumbua hapa, anataka kuanza maandalizi ya sherehe. Kama mtafanya harusi, nipe ruksa nianze mipango. Daniel alicheka, akamtizama Harmony. Harmony, kuna kazi muhimu nahitaji kushughulikia kwanza kabla sijawaza kuhusu harusi yetu. Bwana mzee bado yupo na sitaki Neema aendelee kuwa hatarini. Neema alimtizama Daniel akihisi moyo wake kupigwa na jitu. Alitaka kusema hata hivyo tulifanya harusi, lakini kabla hajafungua mdomo wake, mama yake Daniel alimjibu haraka, hapana Neema, hiyo ndoa yenu ilikuwa ya ghafla sana mwanangu, kiasi kwamba hata sijui kama mlifunga ndoa kweli. Mimi nahitaji ndoa ya kweli kabisa. Niandae sherehe kubwa kwa ajili ya mwanangu wa pekee na mke wake mrembo. Nataka mwanangu afunge ndoa kama ilivyostahili na apate familia kamili. Mama Daniel aliongea kwa bashasha na shauku akionyesha wazi wazi matakwa yake. Neema alitaka kumpiga chenga, lakini shangazi Zawadi alimjibu haraka na kumwambia Mama Daniel, upo sahihi kabisa. Wanahitaji ndoa halisi na sio ndoa ya dharura tena. Neema amepitia mengi na sasa anastahili furaha kamili na ndoa yake yenye baraka. Shangazi Zawadi alimtizama Neema kwa tabasamu la maana, akimwonyesha Neema kuwa alikuwa akijua mambo mengi. Neema alimtizama Daniel akitarajia apige au amtetee, akitarajia apinge au amtetee, lakini Daniel hakumzingatia. Alichukua kijiko na kuendelea kula chakula chake, akionekana kuzingatia chakula zaidi. Ilikuwa ishara wazi kwamba hata yeye alitamani ndoa halisi na sio ile ya dharura. Neema alihisi mchanganyiko wa hisia, aibu kidogo, lakini pia furaha ya ndani kwa ndani kwamba Daniel naye alitamani ndoa halisi. Usiku wa siku hiyo, baada ya kila mtu kwenda kulala, Daniel na Neema walipata wakati mzuri zaidi pamoja chumbani kwao. Mwanga hafifu wa mwezi ulipenya kupitia dirisha kubwa, ukiangazia chumba na kuongeza hisia za utulivu. Daniel alimkaribia Neema kitandani, akimshika mkono kwa upole na kisha akalala karibu naye. Daniel alimtizama Neema machoni, akabusu paji la uso wake, akaambia, malkia wangu, nimefurahi sana kuwa nawe tena. Neema alimjibu kwa sauti ya chini, mimi pia, mimi pia Daniel. Nilikuumiza najua. Hapana, Daniel alinong'ona. Sasa tunaweza kuanza upya. Hakuna siri tena, hakuna hofu kati yetu. Tuko salama hapa kwa sababu ya mapenzi yetu. Mikono ya Daniel ilipita polepole kwenye nywele za Neema, ikishuka kando ya uso wake na kisha kwenye shingo yake, ikigusa kwa upole jeraha lililokuwa likipona. Neema alihisi joto la mguso wake likimpa utulivu na amani. Daniel alibusu midomo ya Neema taratibu, busu la upole lililoanza kama ahadi na kisha likakauka na kisha likakua na kuwa busu la mapenzi ya kina. Midomo yao ilicheza pamoja ikichunguza kila hisia, kila pumzi. Daniel alimlaza Neema chali, akimkumbatia kwa upole. Mikono yake iliteleza kwenye kiuno cha Neema, ikimvuta karibu zaidi. Neema alijibu kwa shauku, akimkumbatia Daniel kwa nguvu, akiruhusu hisia za miili yao ziongee lugha ya mapenzi. Kila mguso ulikuwa na maana, kila busu lilikuwa na ahadi. Walikuwa wamekutana tena baada ya machungu na hofu nyingi, na sasa walikuwa wakisherehekea upendo wao wa kimya usiku. Waliendelea kubusiana, miguso yao ikizidi kuwa na shauku, miili yao ikijibu kila hisia, hisia za upendo, hamu na uhakika ziliwajia, zikiwajengea daraja imara la uhusiano wao. Kila raha lilikuwa likijenga uelewa mpya kati yao, ikifuata kumbukumbu za maumivu na kujenga misingi ya furaha. Hatimaye wakiwa wamepoteana kabisa katika raha pamoja, walijilaza kwa amani na utulivu, wakikumbatiana kwa hisia za kina. Usingizi mzito na mtamu uliwajia, ukionyesha amani walioipata baada ya shughuli walioimaliza muda mfupi uliopita. Mnajua ni shughuli gani? Siwaambii. Usiku huo ulikuwa safi na mtulivu zaidi kwao. Baada ya amani na utulivu kutawala chumbani kwao, Neema na Daniel walilala kwa amani, wakikumbatana kwa upendo. Lakini ghafla saa za usiku wa manane ziligonga na Daniel aliamka taratibu, akiondoa mkono wa Neema uliokuwa umekumbatia kwa uangalifu. Alimtizama Neema akiwa amelala fofofo, uso wake ukiwa umetulia na amani. Hisia kali ya upendo na majuto zilimvaa. Alishuka kitandani polepole, akapiga magoti karibu na Neema na kumbusu paji la uso wake. Akasema, nisamehe mke wangu. Danieli alinong'ona kwa sauti ya chini sana, akihakikisha hamwamshi Neema. Sina namna zaidi ya kuondoka. Aliendelea kumtizama kwa sekunde kadhaa, akijaribu kuhifadhi sura yake akilini mwake. Kisha bila kutarajia alinyanyuka akachukua begi lake dogo lililokuwa tayari na kutoka chumbani kimya kimya. Danieli alikuwa akielekea Tanzania, safari nyingine ya siri bila kumwaga Neema waziwazi. Asubuhi na mapema Danieli alikuwa tayari ametua nchini Tanzania. Hakupoteza muda, alitumia mawasiliano yake ya siri na rasilimali zake kubwa kuanza kazi yake ya kumsaka na kumwanika hadharani bwana mzee. Kazi yake ilianza na kukusanya ushahidi wa kina zaidi, akitumia teknolojia za kisasa kufuatilia kila hatua ya bwana mzee na mtandao wake wa uhalifu. Danieli alifanya kazi chini ya uangalizi mkali, akijificha kutoka kwa macho ya umma na hata mamlaka zisizohusika. Alikusanya nyaraka muhimu, akarekodi mazungumzo ya siri na kupata ushahidi usioweza kupingika wa biashara haramu ya madini ya bwana mzee, utekaji nyara na jaribio la mauaji. Kila siku iliyopita, Danieli alizidi kujenga kesi imara dhidi ya bwana mzee, akilenga kuhakikisha kuwa huyo mhalifu anafungwa jela kwa maisha yake yote. Wakati Danieli akipigana vita vyake Tanzania, Neema aliamka asubuhi Sweden, akihisi utupu kitandani pembeni yake. Alinyosha mkono akitegemea kumgusa Danieli, lakini aligusa nafasi tupu. Moyo wake ulidunda kwa hofu na alinyanyuka haraka akitizama chumba kizima. Danieli hakuwapo. Ghafla maneno ya usiku wa manane yalimjia akilini. Nisamehe sana mke wangu, sina namna zaidi ya kuondoka. Neema alihisi maumivu makali moyoni mwake yakichanganyika na wasiwasi. Danieli alikuwa ameondoka tena. Ni kweli alimueleza sababu za kuondoka kwake mara ya kwanza, lakini kitendo cha kuondoka kimya kimya kilimwacha na hisia ya kutokuwa na uhakika. Alimkosa Danieli vibaya mno, akitamani uwepo wake, mguso wake na kicheko chake. Neema alibaki chini ya uangalizi wa Danieli pamoja na Shangazi Zawadi, ambao walimtunza kwa upendo na uangalifu mkubwa. Walihakikisha anakula vizuri, anapumzika na anapata kila anachokihitaji. Alijaribu kuwa na shughuli nyingi, akizunguka nyumba kubwa ya Danieli na bustani zake, akitumia muda mwingi na Baraka na Shangazi Zawadi, lakini ndani ya moyo wake alikuwa akimkosa sana Danieli. Aliukumbuka usiku wao wa kwanza kama mke na mume, usiku uliojaa mapenzi na utulivu. Kila mguso, kila busu, kila neno la upendo lilirudi akilini mwake. Alihisi joto la mwili wake karibu naye, lakini hisia hiyo ilififia haraka alipokumbuka ukweli mchungu. Kesho yake mume wake alimwasha tena, ingawa alijua alikwenda kushughulikia jambo muhimu. Hisia ya kutelekezwa ilimvaa. Hakuwa na jinsi, hakuwa na njia ya kuwa karibu naye wala ya kumsaidia katika vita alikuwa akipigana. Aliweza tu kusubiri na kumwombea. Wakati huo huko Sweden, Neema alikuwa akianza kuzoea maisha mapya chini ya uangalizi wa Daniel na Shangazi Zawadi. Awali alihisi upweke na kukosa Daniel, lakini kadri siku zilivyosonga alijaribu kushughulisha ili kupunguza mawazo. Mama Daniel kwa upendo wake mkuu alijitahidi kumfanya Neema ajisikie nyumbani. Alimfundisha Neema mapishi ya Kiswideni. Walitembelea maeneo mbalimbali ya kuvutia karibu na nyumbani kwao na walitumia muda mwingi wakipiga soga. Shangazi Zawadi naye alikuwa faraja kubwa kwa Neema. Waliongea kwa kina kuhusu kila kitu, ikiwemo siri za ndoa yake na Daniel na jinsi baba yake Neema alivyokuwa na jukumu kubwa katika kupanga maisha yake. Shangazi Zawadi alimwomba msamaha Neema kwa kuficha siri nzito kwa muda mrefu, akimueleza kuwa alifanya hivyo kwa ajili ya usalama wao. Neema alielewa na kumsamehe shangazi yake. Baraka alikuwa akifurahia maisha mapya Sweden. Alijiunga na shule mpya na kupata marafiki wapya haraka. Neema alifurahishwa kumwona mdogo wake akifurahia maisha, jambo ambalo lilimpa motisha ya kuendelea mbele. Jana baada ya kurudi kutoka safari yake fupi, alitimiza ahadi yake. Alitenga mwezi mzima kumtembeza Neema Sweden. Walitembea Stockholm, miji ya zamani yenye historia na hata vijiji vidogo vyenye mandhari ya kupendeza. Neema alishangazwa na uzuri wa Sweden, utulivu wake na jinsi watu wake walivyokuwa waungwana. Ingawa alikuwa akifurahia mazingira mapya, bado alimkosa Daniel sana. Kila siku alifikiria kuhusu usalama wake na jinsi alivyokuwa akipambana peke yake. Aliukumbuka usiku wao wa kwanza, jinsi Daniel alivyokuwa mpole na mwenye upendo. Mawazo ya Daniel yalikuwa yakimtawala, lakini alijua kuwa Daniel alikuwa akifanya yote hayo kwa ajili yao, na alikuwa na imani kwamba siku moja atarudi na kumuunga mkono katika vita yake. Neema alibaki akisubiri kwa hamu taarifa kutoka kwa Daniel, akitumaini kila kitu kitakwenda sawa na atarejea salama. Nchini Tanzania, Daniel alizidi kusonga mbele kwa kasi isiyo ya kawaida. Kila alichokigusa kilionekana kigeuka dhahabu, na mipango yake ilikuwa ikifanikiwa kwa namna ya kushangaza. Hakuna aliyemjua isipokuwa Daniel mwenyewe na timu yake ndogo alikuwa ameiunda kwa umakini mkubwa sana. Baada ya wiki kadhaa za kazi na upelelezi wa kina, hatimaye alikusanya ushahidi usioweza kupingika dhidi ya bwana mzee na mtandao wake wote. Akiwa na ushahidi huo mkononi, Danieli alifanya uamuzi wa kimkakati. Badala ya kumkabili bwana mzee moja kwa moja, aliamua kutumia mbinu ya kisasa ya kumwanika hadharani na kufichua mtandao wake wote kwa mamlaka za kimataifa. Alipeleka ushahidi wa Interpol na mashirika mengine ya upelelezi wa kimataifa, huku akisisitiza juu ya umuhimu wa kufanya kazi kwa siri na haraka ili kumkamata bwana mzee kabla hajatoweka. Mashirika hayo yakiwa yamevutiwa na uzito wa ushahidi wa weledi wa Daniel, yalianzisha operesheni kubwa ya kimataifa. Ndani ya siku chache, bwana mzee alikamatwa akiwa mafichoni akijaribu kutoroka nchi. Haikuchukua muda mrefu kwa viongozi wa mtandao wake nchini Tanzania na hata Ulaya walikamatwa pia. Habari zilienea kwa kasi ya ajabu, zikichukua vichwa vya habari vya kimataifa na kitaifa. Mtandao wa bwana mzee ulianguka kama kuta za Yeriko, na haki hatimaye ikatendeka. Danieli alifanya mkutano wa siri na viongozi wa juu wa serikali ya Tanzania, akiwafafanulia kila kitu na kuwapongeza kwa ushirikiano wao. Alihakikisha kwamba Neema na familia yake wanapata ulinzi kamili na kwamba kesi ya baba yake inafungwa kwa haki. Lengo lake lilikuwa limetimia. Bwana mzee alikuwa amefungwa na mtandao wake umeangamizwa. Danieli alihisi mzigo mzito kudondoka mabegani mwake. Wakati habari za kukamatwa kwa bwana mzee zikisambaa ulimwenguni, Neema huko Sweden alikuwa akizidi kuzoea maisha yake mapya na kufurahia kila sekunde. Alikuwa ameanza kuchukua masomo mafupi ya lugha ya Kisweden na tamaduni, akishirikiana kikamilifu na mama Daniel na shangazi Zawadi. Giana alitimiza ahadi yake. Alitenga muda mwingi kutembea na Neema katika maeneo mbalimbali ya Sweden. Walitembelea majumba ya kihistoria, mbuga za kitaifa na miji ya kisasa yenye maduka makubwa. Neema alifurahia sana matembezi hayo, akipiga picha nyingi na kujifunza mambo mapya kila siku. Maisha yake yalikuwa yamebadilika kabisa, kutoka kuwa mwanasheria anayepambana na maisha magumu Dar es Salaam, sasa alikuwa mke wa mtu mwenye ushawishi mkubwa, akiishi maisha ya kifahari na amani. Baraka naye alikuwa akifurahia sana maisha yake mapya. Alikuwa amepata marafiki wapya shuleni na alionekana mwenye furaha isiyo ya kawaida. Shangazi Zawadi naye alipumua kwa raha, akishukuru Mungu kwa jinsi maisha yalivyokuwa yamebadilika. Hata hivyo, mawazo ya Danieli yalikuwa bado yakimtawala Neema. Alimkumbuka sana, hasa nyakati za usiku. Alikumbuka usiku wao wa kwanza na jinsi Danieli alivyomwaga kimya kimya, ingawa sasa alijua Danieli yuko salama na anafanya kazi muhimu.
bado alimtamani sana. Kila asubuhi alihakikisha simu yake ipo karibu, akitumaini Danieli atampigia. Siku moja asubuhi, Neema alipokuwa akipata kifungua kinywa mama yake Danieli na shangazi Zawadi, runinga iliyokuwa ikipeperusha habari za kimataifa ilitangaza taarifa ya kushtua. Mfanyabiashara maarufu wa Tanzania Bwana Mzee akamatwa kwa uhalifu wa kimataifa. Picha ya Bwana Mzee ilionyeshwa kwenye runinga ilimfanya Neema ashtuke. Shangazi Zawadi na mama Danieli walimtizama Neema kwa tabasamu kubwa. Neema alihisi wimbi la hisia likimpanda, furaha, mshtuko na shukrani. Alijua Danieli ndiye aliyefanikisha hili. Haki ilikuwa imetendeka. Danieli alikuwa amefanya kile alichokuwa ameahidi. Alihisi kiburi kikubwa kwa mume wake. Alifurahi mno Neema. Alibaki na jambo moja tu, kumsubiri Romeo wake arejee kwa ajili yake. Jamani. Siku chache baada ya habari za kukamatwa kwa Bwana Mzee kutawala vyombo vya habari, simu ya Neema iliita, namba isiyojulikana. Alisita kuipokea, lakini hatimaye alifanya hivyo. Halo, Neema alisema, sauti yake ikiwa na mashaka. Malkia wangu. Sauti ya Danieli ilisikika upande wa pili, ikijaa furaha na utulivu. Niko njiani kurejea mikononi mwako. Neema alishindwa kuzuia hisia zake. Machozi ya furaha yalianza kumtoka. Danieli, kweli niko tayari kukupokea. Kila kitu kimefanikiwa. Akaambia, ndio Neema, kila kitu kimekamilika. Bwana Mzee yuko nyuma ya nondo na mtandao wake umeangamizwa. Nimerudi kwako kwa ajili ya kuanza familia yetu, Danieli alisema, sauti yake ikionyesha ushindi na faraja. Ndani ya saa chache, gari la kifahari la Danieli lilimleta hadi kwenye jumba lake la kifahari. Neema, mama Danieli, Shangazi Zawadi, Baraka na hata Giana walikuwa wamesimama nje wakisubiri kwa hamu ujio wake. Walipomwona Danieli akishuka kutoka garini, bashasha na shangwe vilitawala. Baraka alimrukia Danieli kwanza, akimkumbatia kwa nguvu. Kaka Dani, umerudi? Nilijua utarudi tu. Danieli alimbeba Baraka akimkumbatia kwa upendo, kisha akambusu paji la uso. Mama Danieli alimkumbatia mwanawe kwa hisia, machozi ya furaha akimtoka. Mwanangu wewe, nimefurahi kukuona upo salama. Umefanya kazi kubwa sana, hongera sana babangu. Ni kwa sababu nilizaliwa na mwanamke shupavu sana na mwenye akili kama wewe mama. Kisha Danieli alimgeukia Neema. Macho yao yalikutana na walihisi uhusiano wao kuzidi kuimarika. Danieli alimkumbatia Neema kwa nguvu, akimbusu kwa upole kwenye paji la uso. Nilikubali kufanya hii mission kwa sababu yako, mke wangu wewe. Sasa tuko salama na tunaweza kuanza maisha yetu mapya. Neema alilia machozi ya furaha akijilaza kifuani mwake. Asante Danieli, asante kwa kila kitu. Nilikumisi sana na nina furaha tele kukuona umerejea. Baada ya Danieli kurejea, maandalizi ya ndoa halisi yalianza mara moja. Mama Danieli alikuwa na shauku kubwa, akihakikisha kila kitu kinakuwa kikamilifu. Alionyesha upendo wake kwa Neema kwa kumshirikisha katika kila hatua ya maandalizi. Shangazi Zawadi naye alitoa ushauri wake na Giana alitumia ujuzi wake wa mipango ya harusi kusaidia. Neema alifurahi sana kuona familia yake mpya ikiwa na umoja na upendo kiasi hicho. Siku ya harusi ilifika ikiwa imejawa na nuru na furaha. Kanisa lilipambwa kwa maua meupe na mapambo ya kifahari. Wageni walitoka pande mbalimbali za dunia wakishuhudia muungano huo wa upendo. Neema alivaa gauni jeupe la harusi akionekana mrembo ajabu. Danieli alisimama mbele ya madhabahu akionekana maridadi katika suti yake nyeusi, moyo wake ukiwa umepigwa na furaha isiyoelezeka alipomwona Neema akija kuelekea kwake. Walibadilishana viapo vya ndoa kwa hisia kali, macho yao yakikutana wakionyesha upendo wa kweli na ahadi ya milele. Baada ya kubadilishana pete na kusaini hati za ndoa, Danieli alimbusu Neema kwa busu la kweli na la kina, likishuhudia safari yao ndefu ya mapenzi na ushindi. Sherehe ya harusi ilifanyika katika ukumbi mkubwa wa kifahari, ukipambwa kwa taa za kuvutia na muziki wa kupendeza.
Watu walikula, walikunywa, walicheza kwa furaha. Mama Danieli alitoa hotuba ya kugusa moyo, akionyesha jinsi alivyokuwa na furaha kwa Danieli kumpata Neema. Amoni alitoa hotuba ya kuchekesha, akifichua siri kadhaa za utotoni za Danieli, jambo lililowafanya wageni wote wacheke. Danieli alimshika mkono Neema, akampeleka katikati ya ukumbi. Sasa Neema, hebu tucheze mziki wetu wa kwanza kama mke na mume. Walicheza polepole, macho yakitizamana. Walikumbuka safari yao ya kusisimua. Maisha mapya yalianza rasmi, yakiwa yamejengwa juu ya msingi imara wa upendo, uaminifu na usalama. Safari yao haikuwa rahisi, ilijaa vipingamizi na hofu, lakini walishinda vyote. Neema alipata mume mwenye upendo, familia mpya na maisha ya amani, huku Daniel akitimiza ahadi yake ya kumlinda mke wake na kuhakikisha haki inatendeka. Jamani, huu ndio mwisho wa simulizi yetu, hadithi yetu nzuri, kitabu chetu kizuri kilichokwenda kwa jina la Ndoa ya Dharura. Jamani, niseme asante sana ewe mpenzi msikilizaji popote pale ulipo kwa kuwa nami tangia mwanzo wa simulizi hii mpaka mwisho. Lakini mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa stori nyingine nzuri na tamu kabisa. Mimi naamini umejifunza mengi. Jamani, uvumilivu ndio kila kitu kwenye maisha. Lakini pia usimdharau usiyemjua, kwa sababu hujui kesho yako wala hujui ana kipi ndani yake. Jamani, niseme asanteni sana na kupenda sana popote pale ulipo. Naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Asante kwa